Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfuatiliaji wa Maalim Kaisi Online TV. Leo tarehe 25 mwezi wa 4 2026, mubasharatan tuko na akhi Sheikh Haji Upepo kutoka visiwa vya Karafuu, visiwa vya Zanzibar. Sheikh Haji niko mbele yangu, yuko hapa, niko naye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, habari za safari, habari ya visiwa vya marashi ya karafuu?
Alhamdulillah, wallahi tunaendelea vyema na tunakotoka ni salama, na bila shaka biidhnillahi hata nyinyi hapa Dar es Salaam mko salama.
Nasi Dar es Salaam walillahi alhamdu tuko salama. Labda ndugu zetu wote katika imani hali zao zikoje kwa vile wakati uliotoka?
Tunashukuru alhamdulillah kwa jumla wapo salama, na tunamwomba Allah wale wagonjwa waponye, na wale ndugu zetu ambao wametangulia ndani ya siku hizi za karibuni na siku za nyuma hapo, Allah awarahamu na awaingize katika rehema zake.
Allahumma amin, Allahumma amin. Ni dua kutoka kwa Sheikh Haji Upepo kutoka Zanzibar, lakini leo yuko ndani ya Dar es Salaam na hivi sasa yuko katika channel Maalim Kaisi Online TV. Mawili matatu Sheikh Haji, tuombe kufahamu. Ni mtu maarufu, tunakuona katika media nyingi nyingi, wakati mwingine tukikuona ukifanya hutuba katika Masjid Nur Muhammad pale kwa Mchina kwa Sheikh Othman Maalim. Lakini Sheikh Haji, utuambie wewe ni mwenyeji wa wapi? Sababu tunafahamu kutoka Zanzibar, lakini wapi wenyeji wako? Hilo ni eneo la kwanza tufahamu Sheikh Haji.
Zanzibar, tukisema Zanzibar maana yake ni Unguja na Pemba, ingawa baadhi ya watu hasa huku Tanzania bara nimeona wanachanganya. Kuna wengine wanadhani Zanzibar ni Unguja, wanadhani kwamba kule Unguja ndo Zanzibar na Pemba ni Pemba, na wengine ile Zanzibar yote wanaita Pemba tu, lakini Unguja na Pemba ni inaunda Zanzibar, visiwa viwili hivyo, kisiwa cha Unguja na cha Pemba. Sasa mimi ni mzaliwa na nimekulia Unguja, sio Pemba. Pemba mimi hata kwenda sijawahi kwenda. Kwa hiyo ni mzaliwa wa Unguja na nimetoka Unguja, na harakati zangu mpaka sasa nazifanya Unguja, naishi Unguja.
Ndivyo ambavyo Sheikh Haji anaweza kutuambia ni mwenyeji wa Unguja, mzaliwa wa pale na masomo yake yako pale. Sheikh Haji, tufahamu katika harakati zako za kimaisha za kimasomo, labda utuambie kuanzia elimu yako ya msingi vile sekondari, lakini madrasa wapi Sheikh Haji ulipitia, kwa sababu tunakuona namna ambavyo jitihada kubwa, wakati mwingine ukiwa na mashehe wakubwa. Lakini si tu hayo, tunaona katika harakati mbalimbali, hasa moja la muhimili ulionalo, jambo muhimu tukiona pale wakati mtu anavokosa jambo katika namna ya kuwasilisha, huwa huwezi kumvumilia, lazima utachukua jambo lile na kuliweka sawa sawa. Sasa tufahamu elimu zako wapi umezitolea, sababu tunaona unakwenda katika hali mzuri.
Mwalimu, kwenye hili niseme muda si mrefu inshallah kutoka leo tutaeleza kwa upana kuhusu historia yangu na namna ya usomaji wangu mpaka hapa nilipofikia. Ili tutalieleza inshallah, kwa sababu litahitaji maelezo mapana biidhnillah. Lakini asilimia kubwa ya usomaji wangu nimesomea pale nyumbani Unguja, na mashehe wangu hasa wako pale, walimu wangu ambao wamenijenga katika misingi ya kielimu. Ama jambo hili la kukosoa au kurekebisha, naita kurekebisha baadhi ya watu ambao wamepinda kidogo katika jambo fulani, ni jambo ambalo ndio linalotakiwa, kwa sababu ukiacha batil itangazwe kama ni haki, itaonekana batil kuwa ni haki. Na kwa hivyo tuna wajibu wa kuionyesha kwamba hii ni batil na haki tuionyeshe kwamba hii ni haki. Naam.
Walillahi alhamdu, ndivyo ufafanuzi ambavyo Sheikh Haji ameweza kufafanua, lakini sisi maneno mafupi tuyaseme. Moja ya kwanza ni shukurani kwa ujio wake, lakini pili shukurani kwa kukutana naye, tatu ni shukurani kwa sababu ameweza kufafanua nini dhamira ya wakati mwingine vile anavyokosoa, si kwa mina ajili ya kuweza kumfedhehesha mtu abadan, bali ni fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Sasa akitumia kigezo hichi ili kuweka majambo sawasawa, kuonyesha hivi ndivyo na hivi sivyo. Sheikh Haji, maadama umetoka mbali na bado uko katika harakati ya hapa na pale, una neno lipi la kutuambia na kutuaga na kuwaaga wafuatiliaji wetu wa channel Maalim Kaisi Online TV?
Mimi la kuambia labda niseme kile ambacho Allah ametuambia tu katika Qur'ani, wafa'alul khaira la'allakum tuflihun, na fanyeni khairi, kila mmoja kati yetu aonyeshe bidii zake katika Kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwanasihi watu, kwa sababu dinu nasiha. Dini ni kunasihiana, haijalishi uwe na kiwango gani cha elimu, hata kama kiwango chako ni kidogo sana, lakini muhimu unajua kwamba hili ni haramu. Unapomuona mtu anafanya haramu, mwambie hili haramu, hili ni kosa. Kwa hiyo swala la kunasihiana ni swala ambalo kila mtu, ni wajibu wa kila mtu, ni wajibu wa kila Muislamu, si mashehe peke yao. Na kwa hivyo nasaha zangu ni kwamba tunasihiane na kila mmoja apiganie jihad, apiganie dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yake. Mwenye kuweza kutoa atoe, mwenye kuweza kunasihi watu anasihi, na kila mmoja anaweza kunasihi mtu. Ni mtu kumkuta anafanya jambo baya, unamwambia hili usifanye, au hafanyi jambo la kheri, unamwambia hili la kheri fanya. Kwa hiyo nasaha zangu ni hivyo, tufanyeni kheri, tufanyeni mema, na tunasihiane, tuelezane, turekebishane. Na moja katika jitihada ambazo zinafanywa pia, natoa pongezi zangu za dhati pia, natoa pongezi zangu za dhati kwa Maalim Kaisi TV ambao nao wanafanya jitihada kubwa katika kulingania kuhakikisha Uislamu unaeleweka na mambo mengi muhimu ya msingi katika dini yanafahamika. Na kwa hivyo na mimi nawaeleza Waislamu kwamba waendelee kufuatilia na kutazama Maalim Kaisi TV kwa ajili ya kupata faida mbalimbali katika dini yetu. Jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dua maalum ambayo imeombwa, sisi hatuna namna ni kusema amin, amin, amin. Mwenyezi Mungu atubarikie sote kwa pamoja. Lakini ndivyo hivyo ambavyo Sheikh Haji Upepo anaweza kutamatisha katika yale machache ambayo tumeweza kumsikia, kwa sababu tu ya ratiba na kwa minajili ya muda, nyakati imebana, lakini tutatoa tena mwaliko maalum kama hivi tulivyofanya, ili kwa mara nyingine tuweze kuwa naye tena katika channel yetu tupate istifada kwa haya na yale. Lipi la kusema? Tukukaribishe katika channel yetu Maalim Kaisi Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, uwe wa kwanza kupokea kila kile ambacho kitachotumwa katika channel yako. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.